Nimekuja kukagua ujenzi wa kituo cha afya Osinoni. Serikali ya awamu ya tano imetoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Kwa hiyo hiki ni kimoja cha vituo vya afya vinavyojengwa Tanzania. Nafurahi kuona kazi inaendelea vizuri kama ambavyo inaonekana mahali hapa, na ifikapo tarehe 7 mwezi wa kwanza kandarasi ameahidi kwamba atakabidhi kazi hii. Natoa kwa wito kwa wananchi wa Osinoni kujitolea katika eneo ambalo linawahusu ili kazi hii imalizike mapema na ili wananchi waendelee kupata huduma. Nitoe pia wito kwa maeneo mengine yote ambayo tunajenga vituo vya afya, wananchi watoe nguvu zao ili kazi hii iweze kukamilika mapema.
Hapa ni kituo cha afya, ujenzi wa kituo cha afya cha Osinoni. Kama unavyoona jengo la maabara, jengo la upasuaji, jengo la mama na mtoto. Na nichukue nafasi pekee kabisa kuwapongeza na kuwashukuru sana wananchi wa Osinoni na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Maana hapa serikali imetupa milioni 400 na halmashauri tumetoa milioni 30 kwa ajili ya kusaidia ujenzi huu. Ninachoomba kwa wananchi wa Osinoni sasa kwa sababu hapa jengo bado la OPD, watumie milioni 25 iliyotolewa na halmashauri kwa ajili ya kuanza ujenzi wa OPD. Lakini nitoe rai yangu pia kwa wananchi, hasa na kamati ambayo inasimamia ujenzi huu, wahakikishe wanapokea, wanasimamia katika ununuzi wa vifaa na wanapokea na wanatoa kwa utaratibu unaoeleweka, ili wahakikishe vifaa vyote vilivyonunuliwa kwa maana ya simenti, kwa maana ya mbao na hata ikiwezekana baadaye rangi, wahakikishe kwamba pamoja na mbao na bati, wahakikishe kwamba zinatoka kwa utaratibu mzuri, ili basi waweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Lakini nitoe rai yangu kwa wataalamu wanaosimamia, kwa maana injinia, na nimpongeze sana injinia ambaye anasimamia ujenzi huu, ahakikishe kwamba anasimamia ubora kwa kufuata taratibu, kanuni kwa mujibu wa ramani iliyotolewa na wizara. Lakini niwaombe marafiki zangu mafundi walioko hapa waende kwa spidi ambayo inatuwezesha ili sisi kukabidhiwa majengo hii tarehe 7 mwezi wa kwanza kama ambavyo wametuhakikishia hilo na kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo naamini sasa hayo majengo yatakwenda kwa spidi ambayo, kwa sababu kila kitu kipo, fedha zipo na fedha zipo na hata mafundi tunawahamasisha wahakikishe kwamba wanajenga kwa kiwango kinachotakiwa. Baada ya kusema hayo, basi tunawashukuru wananchi waendelee kujitolea, na kikubwa ambayo kimsingi nataka niseme hili, tumepata changamoto ya wananchi kutokuwa na kibali kutoka kwa ofisi ya DC ya kuchangia mradi huu, pamoja na kwamba nguvu kazi sana ilishatumika ya mawe, mchanga, basi tuhakikishe kwamba tunapata kibali hicho kutoka ofisi ya DC.
Kama mjumbe wa kamati nimeridhika na kazi inayofanywa na mafundi wote kwa ujenzi wa kituo cha afya Osinoni. Tunategemea kwamba kwa tarehe ambayo ilipangwa, mafundi wetu kwamba wametuhakikishia kwamba watamaliza kwa muda uliopangwa, lakini kuna changamoto nyingi ambazo kama kamati tutaenda kuzishughulikia ili mafundi wetu waende na kazi iliyotarajiwa imalizike kwa wakati.